Bwana, mimi naamini mama anakupenda.
Sasa kama ananipenda basi aongeze bidii nilione hilo.
Sasa muoane tu muhalalishe, eh? Kuliko mnakaa mnajificha ficha kama vipanya sijui vidudu gani. Na ndio maana nimemwambia James namtafutia mimi mwanamke sio nyinyi. Maana ni wapumbavu watupu, waangalie kwanza mizee mizima mnatia ujinga hapa.
Hari, yani mwezi mmoja tu umeamua kuwa na Suzi.
Ndio alivyokuambia hivyo yule.
Nimwambie vipi? Nimwambie vipi wakati mwenyewe kaona? Huyu hana macho, kipofu huyu.
Kama unampenda Suzi, basi pigania penzi lako. Lakini Hari hatoki na Suzi.
Haya, kwa heri.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Kwa hiyo nafikiri mimi natoka na Suzi.
Sitaki maneno, please.
Alafu unajua mimi sipendi sana hiyo kauli yako ya sitaki maneno. Alafu unanichukuliaje lakini wewe, ha? Kwa hiyo unaona mimi ni kama mwanaume malaya basi akiwa unaona wake anashoboka shoboka tu ovyo. I wish mwanamke wangu angekuwepo yani. Angekueleza mimi ni mwanaume namna gani.
Hali, stop it, eh? Na usinifananishe mimi na wanawake wako. Hmm?
Tatizo lako wewe ndio hilo. Tatizo lako wewe unajiona bora kuliko wanawake wote yani. Jasmine, naomba usinichanganye. Unanisikia? Unajua mimi nimeshadharauliwa sana mimi na wanawake kwa sababu ya umaskini wangu. Nimechekwa mimi mtaa mzima kwa sababu ya kusingiziwa mimba. Ndoto zangu zote mimi zimefutika kwa muda mfupi sana. Na hata mwanamke wangu mimi niliyempenda mwisho wa siku hakutokea na yeye kanisani. Kwa hiyo naomba leo ndio iwe mwisho wa dharau zako kwangu. Kama unaamua kunisikiliza mimi, niko hapa. Lakini kama unaona huwezi kunisikiliza, iwe mwisho. Yaani chukulia kama hakijawahi kutokea kitu. Unanielewa?
Halo?
Dr. Mule,
Ya.
namba mpya, mtu usiyemfahamu, lakini nina ajenda unayoifahamu.
Ya, mimi naitwa Dr. Mule. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani na nikusaidiaje?
Sitaki msaada, nina sharti. Tiara asiuawe.
Hello?
Tunaweza tukaongea Hari.
Ndio.
Justin bado yupo?
Hapana, ameshaondoka.
Okay, mlishayaongea lakini.
Ndio.
Kwa hiyo mko sawa tu, mshayamaliza.
Hatuko sawa lakini usijali.
Da, basi acha mimi nimpigie niongee naye.
Naomba usimpigie tafadhali. Asije akaona kama mimi najikomba komba wakati ukweli wote anaujua.
Hapana, anaweza kanielewa lakini.
Achana naye. Unamlazimisha kazi gani? Wewe nimekwambia mimi achana naye. Simpigie. Haya.
Pole mwanangu, pole pole. Nyamaza basi mama, nyamaza, ha? Nyamaza. Haya. Sasa umeshalia vya kutosha. Nyamaza, tuongee sasa. Tuongee mama.
Daddy, ni Hari.
Na namjua Hari. Amefanyaje tena?
Yaani Daddy, mi pale nimeshinda vizuri tu na mama yake. Afu yeye jioni anarudi na Suzi. Ina maana mimi kipindi nimemsusa aliamua kuendelea na Suzi.
Tatizo lenu ni moja tu, nyinyi watoto wangu. Hamtaki kumsikiliza mtu na kumwelewa anachokiongea. Suzi hatoki na Hari, Jasmine.
Daddy, no. Suzi anatoka na Hari. Maana hata Hari alivyokuwa anaongea na mimi, yani ilionyesha kabisa hajali kitu chochote kutoka kwangu. Yaani Suzi na Hari wale ni wapenzi.
Jasmine, niamini mimi ninachokuambia baba yako. Mimi ninamjua vizuri Suzi na nimeshaongea na Hari. Sasa wale wote mimi ninawajua ni watu wa namna gani. Sawa mama?
Amna. Sio kweli dad. Sio kweli. Yaani sio kweli.
Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli mama.
Mimi siamini.
Basi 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 basi. Siku moja utaamini.
Hari, punguza jazba tuongee mwanangu.
Nakusikiza.
Yule ni mtoto wa kike baba, anahitaji kubembelezwa.
Kwa hiyo
Ulitakiwa utumie lugha inayofaa, sio kunilaumu mimi.
yaani wewe unaona kabisa umeshaharibu mambo, sasa hivi ndo unaniambia mimi nitumie lugha ya kumuongelesha.
Baba, sijaharibu na wala sijamwambia chochote kile kibaya zaidi ya kile nilichomwambia akiwa hapa nyumbani.
Simtaki tena yule mwanamke mama. Simtaki kabisa.
Usiseme hivyo kabisa baba we.
Nasema mama, mtu hatakiwi kuja kukupangia sheria nyumbani kwako. Nyumbani ndio sehemu pekee wewe unatakiwa utawale, sio mtu anakuja anaanza kukupangia pangia sheria, anaanza kukunyanyasa. Never.
Huyu naye ni nani? Na anataka nini? Na kwa nini asimpigie bia anampigia mimi? Mimi sitaki hizi pressure. Mimi sintojiua kwa ajili ya huyu mgonjwa. Wamchukue wampeleke watakapo.
James, njoo kae.
Kwani kuna nini mama?
Karibu. James, mwanangu kipenzi, unajua mwanangu, mimi nakupenda tena, nakupenda sana. Yaani
Asante.
nachoomba basi usininunie kama hivyo unavyonifanyia, mpaka unashindwa hata kunisalimia. Eh, baba.
Samahani.
Jasmine, uko sawa?
Hapana.
Una nini?
Mamangu tena kazi haijakaa sawa, lakini nitakuwa sawa.
Okay. Ah, jamani, basi usiku mwema.
James, uko sawa kweli? Au ndio bado uko hapa unawaza mambo ya Suzi tu?
Niko sawa na nimeshasahau.
Inakupasa uwe mwelewa. Wanawake wana mambo mengi sana hawa.
Oh, habari. Asa wewe nenda floor ya kwanza hivi.
Aya, shukrani sana.
Hivi pita hivi.
Sawa.
Ah. Sasa hivi boss.
Salama tu.
Mbona unaonekana uko sawa?
Niko safi tu.
Okay, ila unaonekana hauko sawa.
Kionga nichanganya kidogo.
Oh, pole.
Okay. Sasa mimi natoka kidogo, lakini kuna masharti.
Naam.
Yule mgonjwa wangu yule.
Tiara?
Yes, Tiara. Naomba mtu yoyote asiingie mule ndani. Hakikisha umeufunga ule mlango, sawa?
Ni sawa.
Okay, kazi njema.
Asante kwako pia.
Unajua kama huwa sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo. Halafu wewe na James nyote mmekasirishwa na kitu hicho hicho kimoja.
Yeye anasemaje?
Suzi amemwambia hamtaki, ana mpenzi mpya ambaye ni Hari.
Unaona dadi, nilikwambia.
Lakini Hari alimfuata James na akamwambia kuwa yeye na Suzi sio wapenzi, na bado alimkana mbele yao kabisa.
Lakini mimi nilimwambia Hari aache kazi pale, sababu ninajua kabisa Suzi ni mtu wa kusudi.
Sasa basi, kama ni hivyo, watu watakuwa hawafanyi kazi, kwa sababu mitihani kama hii ipo kwa wanaume na wanawake pia. Cha muhimu tu ni kujua ni kitu gani yeye kilichompeleka pale basi.
Utanielewa tu. Mimi nakwambia Suzi ni mtu wa kusudi sana.
Jasmine, mimi nakuombea kwa Mungu siku zote uchukue roho yangu mimi. Utafika mbali sana. Ya kuwa na subira na uvumilivu tu basi, hakuna kingine. Haya, mimi nikutakia usiku mwema mwanangu, eh?
Asante dadi.
Hivi mimi haya yote ninayoyafanya mwisho wake ni nini? Na je, siku nikija kumkosea huyu mama atanielewa kweli? Ama sisi ndiyo miongoni mwa vitu ambavyo havina thamani kwake kuishi hapa duniani? Nilidhani ni kazi rahisi, lakini tunakokwenda kama sitakuwa na msimamo, nitapewa kazi ambazo kwa kweli sio nzuri kabisa. Yaani naishi vipi kwa amani nikijua mtu fulani atauliwa na mimi nina uwezo wa kumsaidia, sio kwa vita, kwa kumwambia tu. Nitamwambia Biha asinihusishe kwenye haya mambo ya urafiki wa Tiara. Basi mambo yake mengine sitaki kuyajua kabisa.
Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi, Za binafsi nauma inakera, halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Laweza kuja kasi, wimbi, kuvuruga mikakati, wimbi, kuharibu yote hali,